Mwandishi wa habari mkongwe hapa nchini Tanzania Shaffih Dauda na mchambuzi wa soka ameweza kuthibitisha taarifa za usajili wa mshambuliaji wa zamani wa kikosi cha Geita Gold ambaye ni George Mpole kuweza kusajiliwa na klabu kutoka pale nchini Kongo, na ameweza kuandika taarifa hizi za uthibitisho kwamba nyota George Mpole amekamilisha uhamisho wake kwenye klabu ya Saint Eloi Lupopo ya Kongo kwa mkataba unaotajwa wa milioni 185 za Kitanzania, kitita cha maana kuweza kumsajili nyota huyu wa Kitanzania. Na hivyo ndivyo ilivyo, na pengine Simba na Young Africans wasingetoa kitita hichi cha George Mpole kuelekea kwenye klabu zao, na hivyo ndivyo ilivyo. Kwa hivyo taarifa zimeweza kuthibitishwa rasmi kwamba George Mpole ni mali halisi ya Lupopo kutoka nchini DRC Congo, na anakwenda kuungana na Watanzania wengine ambao wamewahi kuichezea ama kucheza kwenye ligi ya Congo, akiwemo Mbwana Ali Samatta, nyota huyu anaicheza Genk kutoka pale nchini Ubelgiji, pamoja na Thomas Ulimwengu, pia alikadhalika Ramadhani Singano Messi, nyota wa zamani wa klabu ya soka ya Wekundu wa Msimbazi Azam FC alikadhalika. Kwa hivyo ni nyota mwingine ambaye anaongeza orodha ya wachezaji ambao wamekwisha kucheza ligi ya Kongo. George Mpole, kila laheri nyota wa Kitanzania, mfungaji bora pia wa msimu uliopita kwenye ligi ya soka ya NBC akimshinda Fiston Kalala Mayele ambaye hivi sasa anatamba hapa nchini Tanzania. Kwa hivyo anakwenda pale nchini Kongo kwenda kuthibitisha ubora wake namna gani. George Mpole vipi atafanya vizuri? Na kwa upande wako ni vilabu vya Tanzania vingetoa kitita hichi cha 185 kwa namna ambavyo inakadiriwa kwamba Lupopo wametoa kitita hichi? Andika hapo, lakini endelea kutufuatilia pia.